Naitwa Fatma Ales Lilai, ni mfanyabiashara Double Kibini Tandika, biashara nafaka.
Tuambie hali ya biashara ikoje kipindi hiki cha sikukuu?
Kwa kifupi, hali ya biashara kwa kipindi hiki na mwaka huu imepooza tofauti na mwaka jana. Sijajua ni mfumuko wa bei au kutokana na mwezi wenyewe, sababu ni muhula wa kujiandaa kwa ajili ya watoto shule.
Bei zimekaaje za mchele?
Bei zimepanda
Okay.
tofauti na mwaka jana.
Ya biashara iko poa, biashara inakimbia kama kawaida. Ya ukizingatia huu ni msimu wa sikukuu, lakini pia ni mwezi wa 12, watoto wanaenda shule watakavyofunguliwa. Kwa kipindi kama hichi waga biashara inachangamka. Ya biashara inachangamka, nakimbiza, tunashukuru Mungu, ni tofauti na siku za kawaida. Ya hivyo yani.
Kwa jina naitwa Shehe Mbwana maarufu Mjomba Taisoni. Nipo katika soko la Tandika Double Kibini katika sehemu ya nafaka ya maharage, kunde, njugumawe na mambo mengine. Katika mambo ya biashara ya sikukuu sasa hivi nafaka hasa maharage na kunde na njugumawe kidogo zimeripuka bei kutokana na hazipatikani vizuri, kwa sababu kama njano sasa hivi nzuri ya Arusha inapatikana kwa kilo 100 kwa 350,000 mpaka 360,000. Kwa njugumawe ya Makambako inapatikana kwa wastani wa kilo 100 300,000 mpaka 320,000. Kwa njugumawe za kusini zinapatikana kwa kilo 100 240,000 mpaka 250,000. Kunde vile vile sasa hivi ya Mtwara haipatikani, inapatikana ya Mahenge, Iringa, lakini bado bei ziko juu kwa sababu bei zake ni hivyo hivyo 350,000, 360,000. Ya Bukoba 330,000 mpaka 340,000.
Wateja wanazungumziaje hizi bei?
Bei wateja wanazungumzia kwa sababu mtu alivyokuja wiki iliyopita na akija wiki hii anakuta bei ziko tofauti, kwa sababu wiki iliyopita alikuwa ananunua maharage ya Arusha kwa kilo 100 320,000 mpaka 330,000, mazuri super. Lakini kwa sasa hivi maharage ni ya kawaida, wiki hii akija ananunua kwa 350,000 mpaka 360,000 na hayana ubora kama ule mwezi uliopita huo.
Asante.
Asante.
Mimi naitwa Mary Henry, mfanyabiashara hapa Tandika. Nauza chupi, tight, singlet, underskirt. Kwa msimu huu wa sikukuu bado biashara haijachangamka sana kama unavyoona, bado watu wachache wachache wanaopita, maana mara nyingi tunategemea watu wanaotoka maeneo mbalimbali kuja kununua bidhaa zetu. Kwa hiyo kama mnavyoona, kesho ni sikukuu, lakini bado uchangamfu bado, labda baadaye kama jioni biashara inaweza ikae sawa, lakini kwa sasa hivi baadaye asubuhi hii bado biashara haijakaa vizuri. Asante.
Au sio?
Tuambie mwanangu, sikukuu biashara inaendaje?
Ah, sikukuu biashara wanyama kidogo tunamshukuru Mungu. Inapofika misimu kama ya sikukuu biashara inakuwa inachangamka kidogo, mambo yanaenda vizuri. Nashukuru Mungu.
Wana wanavaa sana.
Watu wanavaa sana, si unajua tena sikukuu sio kinyonge, kila mtu anataka atoke na mwanaye, wengine sijui na mpenzi wake nani, watoke wa shine. Kwa hiyo sikukuu biashara kidogo inakuwa inaenda safi. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo watu kama sisi ambao tunategemea biashara hizi, kipindi kama hichi tunakuwaga na neema.
Bye. Poa.
Ehe.